Kuna mafundisho potofu ambayo huwa yanafundishwa, na hasa mafundisho ya kwenda mlimani. Huwa nawauliza sana wale watu, unakwenda mlimani kukutana na nini? Huwa wananijibu majibu rahisi sana. Wananiambia, mchungaji, tunakwenda mlimani tukamwombe tukutane na Mungu. Naambia hamsomi Biblia vizuri. Soma Biblia kwa makini. Unapokwenda mlimani, maana yake unakwenda kukutana na shetani. Unapokwenda kuomba, maana yake unakwenda kukutana na Ibilisi. Na ndiyo maana ukisoma vizuri Biblia inasema mapepo yanakaa kwenye maji, ziwani, mabwawani, milimani na kwenye mapori. Kwa kila mara unapojiandaa kwenda mlimani au kuomba, ujiandae kwenda kukutana na shetani, sio na Mungu. Sasa lazima upime, ninayo nguvu ya kutosha ili tukapambane naye yule ibilisi mpaka nimshinde. Ndio maana Biblia ukisoma, Bwana Yesu alipoondoka, Biblia inasema akaenda, alichokutana nacho ni ibilisi. Zote siku 40 usiku na mchana anapambana na ibilisi. Una nguvu ya kutosha kupambana naye. Ujue ya kwamba umekutana na roho wa ibilisi. Nikamwambia yule mama, roho yoyote inayokuambia kwenda mlimani au kwenda kwenye maji, unakutana na roho ya ibilisi. Nimeorodhesha mambo fulani. Matokeo ya kwanza ambayo unayaona ukiwa na roho wa Mungu katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 36. Ukisoma pale utaona maneno yafuatayo. Kwanza, Roho Mtakatifu anasema atamimina Roho wa Mungu juu ya watu wote.